Tuelekee mkoani Mbeya ambapo Watanzania wametakiwa kuwekeza katika viwanda vya uchenjuaji madini ya dhahabu ili wanufaike na rasilimali hiyo.
Wito huo umetolewa na mmoja wa wakimbiza mwenge kitaifa Frederick Ndahani wilayani Chunya mkoani Mbeya. Adolf Mbata anaripoti.
Zungumza mara baada ya kuzinduliwa kwa soko la Uhindini, Ndahani amesema licha ya kuwa madini mengi hupatikana hapa nchini, lakini utambuzi wa madini hayo umekuwa ukifanyika nje ya nchi, hatua ambayo amesema imekuwa ikiinua maendeleo ya nchi hizo.
Sisi Watanzania tunao uwezo wa kuanzisha viwanda vya kuchakata dhahabu hapa hapa Chunya. Hatuna haja sasa ya kupeleka mchanga nje ya nchi, hatuna haja ya kukata dhahabu nje ya nchi au kiwanda chochote cha namna yoyote kile ambacho kinafanya kazi ya madini. Hivyo niwaombe sana shime, kila mmoja wetu aweke nia sasa ya kuanzisha kiwanda katika maeneo yetu.
Pia wakati huo huo, Mwenge wa Uhuru umezindua ujenzi wa mradi wa uchenjuaji dhahabu kampuni ya Ndete kata ya Sangambi, ambapo mkurugenzi mtendaji wa kampuni hiyo Njunjuru Muhewa ametaja malengo ya kampuni hiyo.
Matarajio ya kampuni baada ya kujiimarisha na kuwa na uwezo zaidi, inatarajia kupanua shughuli zake kwa kufanya yafuatayo: kuanzisha mtambo wa kuchakata dhahabu kwenye mabano elution machine, pia kuongeza uzalishaji wa dhahabu kutoka gramu 400 za dhahabu kwa mwezi mpaka kufikia gramu 650.
Miaka 8 mpaka 10 iliyopita walikuwa hizi mashine hawana, walikuwa wanatwangwa kwa kutumia vinu.
Vinu sawa.
Walikuwa wanatwangwa kwa vinu. Haya mawe ni mawe kama hii, fikiria. Mtu atwange we akaichekeche pale akaioshe.
Sio jiwe lolote.
Kiongozi wa mbio za Mwenge kitaifa Amoru Ahmad Amo akatoa rai kwa viongozi wa kampuni hiyo ya Ndete.
Lakini hongera sana kwa hatua ulioipiga kutoka mashine ya awali ambayo ulituonesha kufikia hatua ile ya mashine ambayo sasa unayo.
Sawa, asante.
Lakini pia uendane na sayansi na teknolojia.
Sawa, sawa.
Uendane na sayansi na teknolojia kwa vile ulitoka katika mashine hii ukitumia mashine ile kwamba unaenda kuongeza production. Si ndio?
Ndio.
Utaongeza production. Kama utaongeza production, mapato yatakuwa makubwa. Hatimaye wewe unalipa kodi kidogo kwa halmashauri.
Sawa sawa.
Kwa hiyo halmashauri sasa ile kodi ndio anarudi sasa kwenda kuifanyia shughuli nyingine za maendeleo, barabara, hospitali, sawa, shule na nyinginezo.
Vijana waliopata ajira hapo wanazungumziaje fursa zilizopo?
Kwa sauti,
Actually ni kwamba imetusaidia fursa kujiinua katika maisha kuliko kutegemea hicho kipindi wakati tupo nyumbani, wakati hatuna capital ya kuweza kufanya hata biashara nyingine. So hii hapa imeanza kutuinua sisi vijana ambao muda wote tungekuwa mtaani. Kwa hiyo hii hapa imetusaidia kuinua familia zetu.
Tumeanzisha hichi kiwanda ni faida nyingi tu kubwa, lakini nyingine ziko nje ya uwezo wangu, siwezi kuzijibu.
Adolf Mbata, TBC, Mbeya.